Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Amani iwe nawe. Ninakusalimu kwa jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa siku ya leo nimekuja na somo linaloongelea habari ya tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto na hujui nini maana yake, hizo ndoto zimekuwa zikikupa mafumbo, hizo ndoto zimekuwa zikikupa shida na changamoto ya kuelewa zimebeba maana gani. Sasa moja ya ndoto ambayo leo nitaenda kuiongelea, tunasema kwamba ni pale ambapo mwotaji wa ndoto akaona amelala, alafu akaona kwenye masikio yake yamewekwa pamba. Masikio yako yamewekwa pamba, au kama si pamba lakini ni kitu chochote ambacho unaona kinaziba masikio yako mpaka unashindwa kusikia, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nione kwamba masikio yangu kuna vitu vinazuia kusikia. Sasa kinabii, ukiota ndoto ukiona masikio yako yamewekwa pamba, manake ni kwamba unajuzwa kwamba ndani yako kuna roho ya kiburi, ndani yako kuna roho ya dharau, ndani yako kuna roho ya kukaidi sauti ya Mungu pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba masikio yako yamewekwa pamba, ukiota ndoto ukiona masikio yako yamewekwa vitu, jua kabisa kuna roho ya kiburi. Ni mtu ambaye hutaki maonyo, ni mtu ambaye hutaki kukaripiwa, ni mtu ambaye hutaki kuelekezwa, ni mtu ambaye hutaki kuelekezwa njia za Mungu kupitia makuhani wake, wachungaji wake, manabii wake, mitume wake. Sasa ndio maana Mungu anakuletea ndoto ya namna hiyo kwamba unaona kwenye masikio yako ulipolala kwamba kuna pamba ambazo unakuwa umeziweka. Sasa ishara ya namna hiyo, jua kabisa kuna roho ya kiburi. Ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye? Sasa pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hii, jambo la kwanza unahitaji kuingia kwenye maombi ya toba. Jambo la kwanza unahitaji kuingia kwenye maombi ya toba ili Mungu akurehemu pale ambapo umekuwepo ni mtu mkaidi. Lakini pia jambo la pili, hakikisha kwamba unaingia kwenye maombi ya kukataa roho za kiburi na majivuno. Ni muhimu sana ukazikataa hizo roho, kwa sababu unapozikumbatia manake zinakuweka mbali na utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, ikatae roho ya kiburi, ikatae roho ya majivuno, ikatae roho ya kujiinua. Mwambie Mungu, nipe neema ya kuisikia sauti yako. Na kama kuna namna ulipishana na babako wa kiroho au na mchungaji wako, ni muhimu sana ukanyenyekea mbele zake katika matengenezo, kumwambia Baba, ninaomba unisamee, Baba, ninaomba unirehemu, ili uweze kukaa sawa na Mungu wako. Lakini tafasiri nyingine ama ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo mwanaume ukaona umelala usiku alafu ukaota ndoto, umelala usiku au mchana alafu ukaota ndoto umetoboa, wanasema umetoboa masikio au wanasema umetoga. Ukiota ndoto ukiona umetoboa masikio mwanaume, na umevaa heleni, umevaa bangili, umevaa heleni, mapambo ya kike, na ukaona kabisa unajipaka mpaka uwanja kwenye ndoto, ni mwanaume. Sasa tafasiri ya namna hiyo kiroho, mwanaume ukiota ndoto ya namna hiyo haraka sana, manake Mungu anakuonyesha kwamba ndani yako umesukumiziwa roho ya ushoga, umesukumiziwa roho ya ushoga. Kwa hiyo unahitaji kuikataa hiyo roho, kuisambaratisha hiyo roho, kwa sababu mambo yote huwa yanaanzia rohoni. Hata kama mimi hayo mambo sijihusishi nayo. Sasa ukiwa unaota ndoto za namna hiyo, jua kabisa ulimwengu wa roho kuna roho ya ushoga ambayo inakufuatilia. Au ndo mwanaume mwingine unakuta analala alafu anaota ndoto, anaona kwamba anaingiliwa na mwanaume mwenzie kinyume na maumbile, alafu anaona tu kwamba hii ni ndoto tu ya kawaida. Sasa ndoto za namna hiyo unapokuwa unaziota mwanaume, manake ndani yako unapandikiziwa roho za ushoga, na hizo roho za ushoga zitapelekea mifumo yako yote kuharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo ukaishughulikia katika maombi na sio kuidharau, kwa sababu ndoto za namna hiyo zinakuwa zimebeba uhalisia wa maisha ya mtu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika maombi yako mwanaume, ukiota ndoto ya namna hiyo, jambo la kwanza ingia kwenye maombi ya toba. Jambo la pili ingia kwenye maombi ya kukataa, kwa sababu kinywa chako Nabii wa kwanza maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukishaona hiyo hali kwenye ndoto, jambo la kwanza ingia kwenye toba. Jambo la pili ingia kwenye maombi ya kukataa. Kile ambacho unakikataa ndicho ambacho kinaondoka, kile ambacho unakikaribisha ndicho ambacho kinakaribia kupitia kinywa chako. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ingia kwenye maombi ya kukataa hizo roho, kuzisambaratisha na kila mafungamano ya kiroho ambayo yalikuwa yametumwa kwako, Mungu akuepushie mbali nayo. Lakini ndoto nyingine tunasema ukiota ndoto ukiona unatoka makamasi mengi sana. Sasa tafasiri ya namna hiyo, ukiota ndoto kwamba kwenye usingizi wako ukaota makamasi mengi yanakudondoka, ukaota kwamba makamasi mengi yanakutoka. Sasa kinabii, ukiota ndoto ukiona makamasi yanavuja kwenye pua yako, maanake ni kwamba unaonyeshwa kwamba hilo ni pigo, pigo juu ya fahamu yako, pigo juu ya akili yako. Lakini pia ukiota ndoto ya namna hiyo haraka sana, au unaweza ukawa hujaota wewe, I mean umeota wewe lakini haujajiona wewe kwenye ndoto, ukamuonea mtoto wako au ukamuonea jirani yako, ukamuonea mtoto wa ndugu yako. Sasa ukiota ndoto najua kabisa huyo uliyemuotea anashambuliwa na roho ya uzezeta. Manake huyo msipokuwa naye makini, muda sio mrefu mnaweza mkakuta kaingiwa na roho ya uenda wazimu. Taanza kuona tu anaongea mwenyewe, taanza kuona tu ni mtu asiyeelewa jambo lolote, lakini chanzo ni ndoto ambayo ulikuwa umeiota. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba kwenye ulimwengu wa roho huyo mtu uliyemuotea ni makamasi anamtoka, au wewe mwenyewe ukajiotea hiyo ndoto, manake haraka sana ingia kwenye maombi ya kukomboa ufahamu wako. Lakini jambo la pili, ingia kwenye maombi ya kukataa roho ya uzezeta, roho ya uenda wazimu, roho ya kuto kujielewa. Roho ya uzezeta tunasema ni roho ambayo inapelekea mtu dishi kuyumba. Dishi likiumba, huyo mtu ukimwambia nenda, yeye haendi, ukimwambia fanya, yeye hafanyi. Yaani ni mtu ambaye hata akiwa peke yake unakuta anaongea mwenyewe maneno ya ajabu ajabu. Unajiuliza shida ni kumbe kuna roho ya uzezeta ambayo alipandikiziwa. Au unakuta huyo mtu hata kulala hataki kulala usiku, unakuta anaongea mwenyewe, manake kuna roho iliyopandikizwa ndani yake, roho ya uzezeta. Adui akapata nafasi ya kuleta hayo maafa au hayo mabaya katika maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo jambo la kwanza pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo, ni muhimu sana ukaanza na mlango wa toba, kumwambia Mungu, ninaomba unirehemu mahali popote ambapo malango ya namna hii yalifunguliwa, malango ya namna hii yaliachwa wazi, ikapelekea mimi hatima yangu kuharibika, ikapelekea mimi maisha yangu kuharibika au kusukumiziwa hizi roho za uzezeta. Ni muhimu sana ukaingia kwenye maombi ya toba. Lakini maombi ya pili ni muhimu sana ukakataa, Yaani ukaingia kwenye maombi ya kukataa kwamba Mungu, mimi ninakataa roho ya uzezeta kwa watoto wangu, ninakataa roho ya uzezeta kwa mume wangu, ninakataa roho ya uzezeta kwa watoto wa ndugu zangu, kwa watoto wangu mwenyewe. Ingia kwenye maombi, kataa hiyo roho, kwa sababu ukicheka nayo, ukicheza nayo, ukiona kwamba ni hali ya kawaida, ni roho ya kawaida, itaota, ni mbegu hiyo imepandikizwa hapo. Utaanza kuona siku si nyingi mambo yataanza kuharibika, lakini kumbe uliletewa ndoto alafu ukadharau hizo ndoto, ukadharau hayo maono na yakatokea kama vile ambavyo uliletewa. Lakini jambo la pili, la tatu katika maombi yako ni muhimu sana ukaingia kwenye maombi ya kuwarudishia mabaya yao maadui zako. Maandiko yanasema ni haki mbele za Mungu kuwalipa mabaya wale waliowatenda ninyi mabaya. Kwa hiyo katika maombi yako hakikisha kwamba unakataa. Ukishakataa yarudishe kwa aliyetuma, kwa sababu anayetuma hayo mashambulizi manake hatumi kwa kujaribu kwamba hebu ngoja nikajaribu. Anatuma ili hilo jambo likupate, likisha kupata hayo mabaya ya kutokee, alafu yeye afurahie. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaomba maombi ya kugeuza, kuwarudishia yale mabaya yao. Utakaporudisha yale mabaya, ndipo Mungu atakapojitukuza katika maisha yako, stawi na afya njema itadumu kwako, lakini adui yako yale mabaya yatampata. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona nywele zimechafuka kama kichaa. Sasa ndoto ya namna hiyo ukiota, ukiona katika usingizi wako nywele zako nyingi alafu zimechafuka, zimefungamana, nywele hazipendezi, yani kama kichaa. Nadhani wengi tunajua vichaa mabarabarani, yani ni mtu ambaye nywele zake zinakuwa ziko rafurafu sana, nywele zake zinakuwa chafu sana, Kichaa yani yeye miaka 5 6 haoshi nywele, yani yeye nywele zimeviringika kiasi kwamba amekuwepo kama mtu wa ajabu wa kutisha. Sasa ukiota ndoto ukiona nywele zako ni chafu, nywele zako zimevurungana, tafsiri ya kwanza tunasema kwamba ni alama ya kuvurugwa utukufu wako ulioko ndani yako, ule utukufu wa Mungu. Maanake hapo unaonyesha kwamba utukufu wa Mungu ulioko ndani yako unavurugwa na wachawi. Maanake hapo fellowship yako kati yako wewe na Roho Mtakatifu maanake inavurugwa. Ikisha vurugwa maanake pia unaonyeshwa kwamba ni roho ya umateka. Maanake ufalme wako wa rohoni, wa ibada, wa maombi, unaonyesha wazi kwamba huo ufalme wako umechukuliwa mateka. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaota ndoto za namna hiyo, ni muhimu sana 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 ukaingia nazo kwenye maombi. Na asilimia kubwa ndoto ya namna hii muotaji, ukishaota unahitaji kuingia kwenye maombi ya kuvunja zaidi, unahitaji kuingia kwenye maombi ya toba. Sana sana kuingia kwenye toba, manake kuna mahali ambapo tunasema ambapo umefungua mlango wa dhambi. Ule mlango wa dhambi ndipo adui akapandikiza roho za uovu pale. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona kwamba ulimwengu wako wa roho, amini nywele zako zimechafuka, maanake hapo unaonyeshwa kwamba ufalme wako umenajisika. Hapo unaonyeshwa kwamba mamlaka yako imenajisika na utawala wako wa kiroho unakuwa umenajisika. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaingia kwenye maombi ya toba na rehema. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umekatwa ulimi. Sasa ndoto ya namna hii ya kukatwa ulimi kiroho ni alama ya kuondolewa ile mamlaka. Mamlaka manake unaonyesha kwamba inakuwa imeondolewa. Mamlaka ya namna gani? Mamlaka ya maombi, manake hapo unakuwa unaonyesha wazi kwamba hiyo mamlaka imeondolewa kwako. Mamlaka ya aina gani? Manake hapo ni ile mamlaka ya kutamka na vitu vinatokea, manake inakuwepo imechukuliwa, umenyang'anywa. Na sasa ndoto ya namna hii pale ambapo unakuwa unaiota ni muhimu sana usiipuuze, manake ni mamlaka kiroho. Pastor ukaota ndoto ya namna hiyo, nabii, mtume, mchungaji, mwalimu ukaota ndoto ya namna hiyo, manake hapo unaonyesha kwamba ni shambulizi juu ya karama zako, shambulizi juu ya huduma zako, shambulizi juu ya vipawa vyako, shambulizi juu ya nyota yako. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hii hauhitaji kuipuuza. Pale ambapo ukaota ndoto ya namna hii hauhitaji kuidharau. Pale ambapo ukaota ndoto ya namna hii hauhitaji kuona kwamba ni ndoto ya kawaida, maanake ndoto inakuwa imebeba mambo ambayo ni uhalisia. Na wengi waliota ndoto ya namna hii walipodharau wakajikuta uweza wao wa kuomba umeibwa, wakakuta uweza wao wa kufundisha umeibwa, uweza wao wa kutoa mapepo umepotea, uweza wao wa kuponya umepotea. Lakini chanzo ni pale ambapo aliletewa ndoto ya kwamba ulimi wake umekatwa. Sasa tafsiri ya namna hiyo maana yake ni kwamba ufalme wako umenajisika, ufalme wako umenyang'anywa vipawa na kalama. Ni muhimu sana katika maombi ukaingia kwenye maombi ya toba na rehema, ili Mungu aweze kuleta majira mapya ya kustawi, ya kuongezeka na ya kukua zaidi katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeze alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanapotoka katika channel yetu hii kila wakati. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi na kujiunga katika magrupu ya tafasiri za ndoto na maana zake. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.